Yes, mimi naitwa Muhsin Kimonje. Karibu sana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tunatambua bwana, maonyesho ya Sabasaba bado yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam, na leo tumetembelea katika maonyesho haya. Tunatambua leo ni siku ile ya tano, watu wakiendelea kuonesha vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, lakini banda ambalo unaliona nyuma yangu ni banda la kuku. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimetembelea hapa. Kuna vitu vingi ambavyo vimenivutia. Kikubwa ni hawa kuku ambao unawaona upande wangu wa kushoto, thamani yake haipungui Tanzania shilingi 400,000. Wanatoka wapi? Wanazalishwa wapi? Je, ni kipi special ambacho wanacho kuku hawa? Wote tufahamu ama wote tunataka kufahamu kupitia Alnivo Media. Nikukumbushe tu usiondoke hapo. Tupo na jamaa na kama unavyoona anaendelea kuhudumia hapa watu mbalimbali ambao wanaendelea kutokea katika mitaa hii hapa ya maeneo ya Sabasaba. Kuku hawa bwana thamani yake ni 400,000, lakini mimi ambacho kinanivutia kuku hao ukiwatazama ni kama vile wanatoka mitaa ya hapa hapa nchini Tanzania ama sehemu za hapa hapa nchini Tanzania, lakini naambiwa kwamba hawa kuku bwana hawatoki hapa. Nataka kujua ni kitu gani ambacho wanacho kikubwa zaidi ya kuku wetu wa hapa Tanzania, ama je, kama wanatoka Tanzania ni sehemu gani? Bwana, mambo vipi?
E bwana fresh.
Poa. Naona biashara inaendelea.
Mia mia. Yeah.
Bwana, tumeona kuna kuku aina tofauti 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 hapa na watu wanaendelea kujoin. Kwa hiyo kuku ule mshika anaitwaje ama ni kuku aina gani ama ana design gani yani?
Huyu kuku bwana anaitwa Brahma.
Brahma.
Anatoka Colombia. Ni kuku wa urembo lakini at the same time ni kuku wa nyama. Kwa sababu ana masoksi miguuni, urembo wake huu tofauti na kuku wengine. Na ana nyama pia, ana mayai. Kwa hiyo anataga mayai 150 mpaka 180 kwa mwaka.
150 kwa mwaka mzima.
Mpaka 180 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kuku ambaye unaweza ukamweka garden, wakati huo unapata mayai ya watoto na wewe pia unapata enjoyment kwa kumuona yani alivyo.
Sawa sawa. Bwana, huyu pia ni kuku wa nyama.
Nyama na mayai. Hapa alipo ana kilo 5.
Ana kilo 5 hapo alipo. Ngoja nihakikishe. Bwana, kweli ana kilo 5. Sasa mimi nataka kufahamu biashara hii una muda gani mpaka kuanza kuifanya?
Hii biashara ina muda mrefu na kama miaka 10 nafanya.
Na wateja wananunua.
Sasa hivi tuna wateja kwa sababu tuna uzoefu, tumejitangaza pia, kwa hiyo wateja tunapata. Japo si hatuuzi tu kuku hawa Brahma, sisi tunadili na kuku wengine kama unavyoona Broiler hawa au Yellow Buff, Israel, kanga weupe kama hawa. Pia tuna kuku wengine wa urembo kule wanaitwa silky.
Na thamani yao ni shilingi ngapi?
Tunauza njiwa silky wenyewe Brahma 400,000, lakini silky anauzwa 150,000.
Kwa huyu ndio Brahma.
Huyu ndo Brahma Colombia.
Anatokea nchi gani huyu? Kwa umemsafirisha kutoka Colombia au ulibeba mayai?
Una import, tumenunua. Tulivyoingiza mwanzo tumeingiza parent kuku wawili, kuku watatu, jike mbili, jogoo mmoja.
Wawili
Ambaye ilitukosti kama milioni 2 na 100,000.
wote watatu
Kila kuku mmoja laki saba saba kutoka Colombia.
mpaka hapa. Kwa maana umeimport wawili kutoka Colombia, watatu.
Watatu.
Wa kiume na wawili wa kike.
Yeah.
Wakaja mpaka nchini Tanzania.
Sasa tunawazalisha pia.
Na kwa mpaka sasa hivi ameshazalishwa wangapi?
Tunao kama 300. Wengine pia tumewa cross. Tumewa cross na kuchi. Utawaona ukitembea utawaona. Wanazidi kuwa wazuri zaidi.
Sasa kitu gani ambacho hawa kwenye upande wa, nataka kwanza kwenye upande wa vyakula. Vyakula ambavyo wanatumia hawa ni kama hivi vya kawaida.
Brahma ni kuku wa kienyeji wa Colombia. Kienyeji kabisa wa kawaida. Anakula chakula kidogo, hali chakula kingi sana kama hawa macroiler. Lakini anakuwa mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukamchanganyia tu pumba, ukamchanganyia mahindi, ukamchanganyia labda mtama, alizeti, ngano, yani vyovyote. Yani ni kuku ambaye ni mgumu. Ni mgumu, nyama yake pia ni njano, ni kuku wa kienyeji.
Na matunzo yake, labda mimi kama ambaye mtazamaji anakufuatilia sasa, kama mtu akitamani kufanya biashara hii ya kuku hawa Brahma, labda matunzo yake yanakuwa aina gani? Ni kama kawaida unamchukua tu unamweka bandani unamwacha na mwenzake?
Yani tunasema kuku kwanza lazima umjali. Anapozaliwa kifaranga mdogo lazima uhakikishe unamlelea, anapata chanjo zile za awali, anapata chakula chake kizuri pamoja na maji na kama na antibiotics kwa zile siku za mwanzo mwanzo. Baada ya hapo akishapita hizo stage unamlelea kawaida tu, unakisha amepata chakula, amepata maji, sio complicated kama kuku wa broiler au kama hawa broiler. Huyu ni kidogo ni mgumu.
Na ndo na thamani kubwa kuliko wote hapa.
Ana thamani, ni ndio mwenye thamani kubwa kuliko wote.
Sawa. Kwa hiyo kuku huyu bwana thamani yake ni 400,000. Na tunatambua soko la Tanzania kwa Watanzania kipato chetu. Labda mwitikio wa manunuzi kwa wateja hapa Sabasaba umekuwaje?
Mwitikio wa kuku hawa kabla hata Sabasaba, kwa sababu tumekuwa Sabasaba miaka mingi kidogo. Kuku hawa wananunuliwa na wale watu wanaoitwa pets lover. Wale watu wanaopenda urembo urembo ndio wanapenda kuwanunua zaidi, sio kwa watu wa kawaida. Kuna watu wanaitwa pets lover, yaani hata kama ni maskini lakini anapenda pets, yeye yuko tayari kumnunua. Ndio wanaopenda kuwafuga hawa.
Kwa maana kuku huyu maana yake ni kwamba yupo special kwa watu maalum ambao wanapenda.
Wanaopenda kama mtu anavyoishi na mbwa ndani, ndio watu kama wanaweza wakawafuga hawa.
Na gharama ya chakula chake kwa siku inaweza kugharimu shilingi ngapi?
Asi hawa sio walaji. Kuku huyu anakula gramu 120 tu kwa siku. Kuku mmoja.
120.
Gramu 120 huyu ndo anakula.
Tuone kama shilingi ngapi?
Gramu 120 chakula kidogo. Gramu 120 kitu ni hivi, sema hivi. Ni kama kikombe kimoja, nusu kikombe kile cha chai. Ndio chakula chake kwa siku.
Na kwa namna hiyo kwamba nataka kuniambia kwenye matunzo pia hana gharama kubwa tofauti na kuku wengine.
Hawaumwi. Ni wagumu, ni kuku wa kienyeji, ni wagumu sana. Yaani hawana complicated. Yeah.
Cha kumalizia sasa, unawaambia nini Watanzania kupitia kuku huyu ambaye wengi huenda wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje 400,000 wakati ukimtazama ni kama jogoo wa kule kwetu Rusanga Rusanga huko Bonde Bonde Tanga, kwa sababu ukimtazama bwana rangi zake hazina tofauti sana na kule kwetu kijijini wakati mimi nafuga fuga kuku.
Unajua cha kuambia Tanzania ni kwamba kuku huyu sio haswa kwa sababu ya watu wa wafanyabiashara anategemea labda auze apate, sijui apeleke sokoni akapate nyama au nini, no. Huyu anachukuliwa na watu ambao wanapenda urembo, anaweka kwenye ua. Ua, anaweka garden, anapenda kuwaweka kwake, anawaacha labda wanatembea, ndio zaidi hicho. Ukitaka kufuga kuku wa kawaida unafuga hawa broiler hawa ambao ni bei rahisi, hawa Israeli kama hawa, lakini hawa zaidi kwa Tanzania kweli sio kurupuke tu. Labda sasa uchukue na wewe ukazalishe, alafu watafutie soko sasa. Huo unawauza na wewe kama tunavyouza hivi. Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru sana.
Bana, mtazamaji wa Alnivo Media, langu jina ni Mr. PL Planet. Tunatambua maonyesho ya Sabasaba bado yanaendelea, na leo tumetembelea katika banda hili ambalo lina kuku aina tofauti tofauti, na kuku ambaye unamtazama kwenye kamera yako ama kwenye simu yako muda huu ni kuku aina ya Brahma. Kuku huyu ambacho ametuvutia ni kwamba kuku huyu bwana anatokea nchini Colombia, lakini thamani yake inagharimu Tanzania shilingi 400,000 na chakula chake kwa siku akizidi gramu 120. Unaweza ukajiuliza inakuwaje anauzwa bei ghali kuliko kuku yeyote ambaye unamfahamu wewe kwa sasa. Na kikubwa nikwambie bwana, stori kubwa tumekuletea katika YouTube channel yetu ya Alnivo Media. Langu jina ni Mr. PL presenter Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera ni Top B. Asante na